Shule ya upili ya wavulana ya Milo ni shule inayopatikana katika eneo bunge la Webuye West katika kaunti ya Bungoma. Ni shule iliyokuwa na idadi nzuri tu ya wanafunzi takriban 3,000, lakini kwa sasa jambo la kushangaza ni kuwa shule hiyo ina idadi ya wanafunzi 250 pekee, jambo ambalo limewafanya wahisani kuingilia kati na kuwasomesha wanafunzi wote bure mradi tu wajisajili na shule hiyo ya upili ya wavulana ya Milo. Stanley Wafula ni mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Kuna wahisani ambao wamejitokeza kusaidia wale watoto ambao wana ile hamu ya kutaka kusoma, lakini labda kwa njia nyingine hawana yule mtu wa kuwalipia karo. Shule hii iko na kila kitu, laboratories are equipped, well equipped laboratories, mahabara, kuna library, walimu ni wa kutosha. Tungeomba majirani ambao walihamisha watoto katika shule hii, majirani ambao watoto wao wanasoma katika shule zingine mbali, kwamba watuletee watoto, sio tu majirani, wale wote ambao wanasikia hii sauti kwamba shule yetu iko tayari saizi kuadmit watoto kwa vile iko na uwezo wa kutimiza ndoto ya wanafunzi ambao watakuja katika shule yetu.
Wafula amesema hayo akiwa ofisini mwake na kuelezea kuwa licha ya shule hiyo kuwa na idadi ndogo ya wanafunzi imefanya vizuri mno kwenye matokeo ya KCSE wa mwaka uliopita ukilinganisha na mwaka juzi ambapo wanafunzi takriban 50 wamejiunga na chuo kikuu.
Katika mtihani uliopita 2024 KCSE tulifanikiwa kupata watoto 45 ambao walifuzu kwenda chuo kikuu, tukilinganisha na mwaka uliopita 2023 ambao walikuwa watoto 6 ndio waliofuzu. Kwa hivyo ni kama tulipiga hatua kidogo kwa idadi ya namba ya wale ambao walifuzu kwenda chuo kikuu. Tulifanikiwa kupata mean score ya 6.2 in comparison ya mwaka uliopita ilikuwa 4.7. Kwa hivyo tulipata nyongeza, positive deviation ya 1.5.
Hata hivyo, Wafula amewashauri wazazi kukubaliana na matokeo ya wanao ambao hawakufanya vizuri kwa kuwa bado kuna nafasi ya wanafunzi kama wale katika jamii ili wajiunge na chuo cha kiufundi kwa mafunzo ya kiufundi.
Ni vyema kwenda chuo kikuu, lakini kama haujafuzu bado tu kuna vyuo ambao unaweza kujiunga nazo. Kuna TTIs ambazo zimefunguliwa katika kila kaunti. Himizo langu tu kwa wazazi ni kwamba wasishurutishe kwamba lazima mtoto aende chuo kikuu. Kuna wale ambao wamefanikiwa hata pasipo kwenda hivyo vyuo vikuu. Kwa hivyo kama mtoto alipata grade ya C hadi C minus, bado tu anaweza kujiunga na hizo vyuo, akafanya diploma, akafanya certificate kwa daraja mbalimbali.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye West, kaunti ya Bungoma.